Ninapoona hivi, haki ya Mungu mkiona hivi mnalia. Mheshimiwa, nilikuwa peke yangu wilaya hii, peke yangu. Wa pili alikuwa marehemu Mangweo, Mungu amweke pema. Leo ninapoonekana hivi, basi mimi nalia, nimetukanwa, nimenyanyaswa, na ningekufa wakati huo sijui angenizika kiwango tu, lakini leo mpaka mnaonekana hivi, nashukuru. Na ninachoshukuru kingine, namuomba Profesa kwa kunilinda mimi, sisi tumenunua hapa kiwanja na kutaka ofisi. Hizo ofisi zinazokaa kwenye majumba binafsi na hao wanaitwa Hamisi hao. Na kuomba utusaidie hiyo ofisi tuijenge hata chumba mbili. Wananchi, mimi sisemi mengi. Migogoro ndani ya chama hayakuanza leo. Ninachowaombeni, hiyo migogoro tuifutilie mbali, tujenge chama chetu. Mimi nimetukanwa sana mpaka wanachama wenzangu kunitukana, lakini nikakazana, ni wote mnaonekana hivi kwa kukazana mimi peke yangu mpaka tukawa wengi namna hii. Sasa nachowashukuru, mmenilinda mpaka mnaniona nilivyovaa hivi, mimi nilikuwa nasikitika mimi. Naona jinsi nilivyovaa nimesema, leo Profesa Lipumba kamtukana na nikatamka kwamba ningekuwa na fedha sasa hivi ningesahau kumwambia endelea mwenyekiti. Kwa hiyo na wasiwasi na watu wa Mbulu wameniunga mkono hali na mali. Wazee, sina mengi ya kusema. Mimi nawashukuruni kwa kunilinda mpaka hivi sasa. Asante sana. Ni madiwani.
Tujitahidi kwa ufupi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, kwanza tunakupa pole katika msafara wako. Unapoacha nyumba yako ukafika nyumba ya pili au ya tatu, tayari umeshakuwa mgeni na matatizo mengi huwa kukumbana. Lakini tunakutakia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie kama anavyokujalia. Kwa jina mimi naitwa Jafar Seif Majani Kilota Kazumari Kanyamba. Lakini naomba kabla sijazungumza lolote, tuzuru ofisi yetu upatikane uchaguzi mdogo. Tunaiomba sana. Yaani hii utakapoondoka hapo iwe kama unalota uchaguzi mdogo.